Msikiti maana yake ni makanu sila baina al-abdi wa rabbi, ni sehemu ya kumfanya mja atengeneze mahusiano mazuri kati yake na aliyemuumba. Lakini ni makanu sila baina al-abdi wal-abd, sehemu ya kumfanya mtu awe na mahusiano mazuri na mwingine. Sasa kwa nini tuwe na uadui tukiwa misikitini? Niwaombe maimamu, kama umepewa msikiti una akida fulani, simama kwenye hiyo akida. Na kubwa misikitini, mimi nimepata uzoefu, ukiona matatizo ya msikiti ni mambo matatu. Jambo la kwanza, umiliki msikiti huu wa nani? Jambo la pili, uongozi, hapa mimi ndo naweza kuliko wewe na utang'oka. Jambo la tatu, itikadi. Bwana, sisi tunataka bismillah, hakuna bismillah. Basi kunuti alfajiri hakuna, haijathibiti hiyo. Ni hayo tu mambo matatu. Sasa lazima tuwe makini katika hayo. Kama mtu anahitaji kunuti, aachwe na kunuti yake, na kama wewe hutaki kunuti, basi usitafute hiyo kunuti. Niliitwa kwenye kituo kimoja cha polisi na mkuu wa polisi anasema, bwana, hapa kuna tatizo, kuna wazee wamekuja kulalamika, wanasema kwamba kwenye msikiti wao sijui kunuti imeondolewa. Sasa shehe, nimekuita ili hebu waambie hawa basi warejeshe kunuti yao. Ba, kunuti mheshimiwa ni dua, yani maana yake haisomwi. Ah, ni dua kumbe eh. Basi nikajua labda ni chombo fulani hivi kinaitwa kunuti. Kwa kasema kama ni hilo ngoja tumuite shehe wa wilaya. Eh bwana, kasimamie bwana kunuti yao warejeshewe, kama waulize umeipeleka wapi? Ambia kunuti dua mheshimiwa. Kwani ilikuwaje? Ah, hapa sisi ilikuwa hivi, ilikuwa basi kuanzia leo nendeni mkasome kunuti yenu. Na anayetaka asome, asiyetaka si basi. Lakini asiwabughudhi hawa wanaotaka. Ndio mambo yatakuwa shwari. Hata wewe unayetaka kunuti, ukiona msikiti au kunuti, achana nao. Usiende kuleta fujo pale. Kwa hiyo matatizo ya misikiti haya ni makubwa. Sheikh Omar na wenzio, hakikisheni mnawahubiria watu amani. Watu wawe kitu kimoja. Tusigombane eti kwa sababu huyu anadhihirisha bismillah, huyu hadhihirishi. Yaani tusifikie huko, ifikie mahala kwamba nguvu zetu ziwe pamoja, tushirikiane katika maendeleo, tuone hawa watoto tunawaleaje. Wewe kama akida yako hiyo, lea wanao katika hiyo akida, na huku walelewe katika hiyo akida yao, ili kusudi tusilete ugomvi. Kila siku ni sisi tu Waislamu. Ukienda kwenye vituo vya polisi humo, wallahi ni sisi kupitia misikiti yetu. Kwa nini tunafikia huko? Na sasa hivi umezuka mtindo mwingine kidogo, twende mahakamani. Tukafanya nini mahakamani bwana? Tunapotezeana muda tu. Sasa maimamu, kuweni makini, na hivi karibuni tutakuwa na seminar. Ofisi yangu inaandaa seminar ya maimamu na viongozi wa misikiti wale wakubwa, kusudi tuje kupeana taarifa kwamba mkikaa katika safu yenu wa uongozi, kila msikiti upange safu yake nzuri, asije kutokea mtu huko aleweke leo kwa sababu ana sauti nzuri tu, nyie mnampitisha pitisha, afu baadaye analeta matatizo. Tutakuja kusumbuana. Badala ya kufikiria maendeleo, tunafikiria kutatua migogoro. Kila siku ni hayo tu. Sasa niwaombe maimamu, niwaombe walimu wa madrasa, tushirikiane pamoja ili kujenga jamii zetu, na kwa sababu haya ni maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni mtu wa amani, Mtume ni mtu wa amani na kahimiza amani, na sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ionekane kwamba ni watu wa amani, ili kusudi majambo yetu yaweze kukaa sawa sawa. Baada ya kuyasema haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aibariki Viwege.
Amin.
Na awabariki wana Viwege.
Amin.
Na Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu.
Amin.
Viongozi wetu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wote wanaomsaidia, lakini Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania na wote wanaomsaidia.
Amin. Amin ya Rabbi. Amin.
Mwenyezi Mungu awazidishie busara na hikma ili wawaongoze watu katika misingi ipendayo Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuiridhia.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante.